Yote miwili. Baba, ninakuheshimu, nasema asante kwa neema yako Mfalme. Shalabakatala makandalabazia. Baba, tunakuhitaji maana wewe unaweza tu. We have nothing without you, Jesus. Labakalabaziketelele. Hula la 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 la. Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema, Yesu ni wa neema, neema, ni wa neema, ni wa neema, Yesu ni wa neema. Lila la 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 la. Ola masikandolololo makala la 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 la. Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema, Yesu ni wa neema. La mama mama mama, wana Yesu, Yesu wa neema. Ola makandoro bazikitululu. Ola mama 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 zikitululu. Tunakuheshimu Mungu wa mbinguni. Tunanyenyekea kwako Jehova. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana. Tushindanie katikati ya milima na mabonde. Katika meno ya simba utushindanie Bwana. Tukaona ushindi wako na baraka zako mchana wa leo. Wanao wamesongea, wamejaa hapa kwa ajili ya ushindi na baraka zako. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni kimbilio na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tusaidie tukaone wema wako. Tusaidie tukaone ushindi wako. Tusaidie tukaone neema na rehema zako Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili wewe ni kimbilio na msaada. Asante kwa ajili wewe ni Mungu mwenye uwezo. Asante kwa sababu wewe ndiyo Mungu mwenye nguvu zote. Nyosha mikono yako juu Bwana majeshi, achilia neema yako, nguvu zako na neema yako ikawe nyingi kuliko siku zote. La makate. Ola mama masi. Nasikia Bwana akisema imekwisha. Bwana anasema mateso yamefika mwisho. Wanaweza kuwa walikutesa wakadhani utaisha, lakini naona Mungu anakuinua kiwango cha juu. Naona malaika wamekusanyika, jina lako wameishika na mkono. Wanasema huyu anastahili hii na hii na hii na hii na hii. Shala kandala bakandoro basikiti kalababu zakateli busaya. Malaika wako wakashuke Bwana. Malaika wako wakashuke Yesu. Shakatatatatatatabaka. Malaika wako Bwana akashuke Michael. Malaika wako Michael ashuke. Operation fagia wachawi. Operation linda mboma. Operation ondoa mabaya. Usiache watu hawa e Bwana. Inua mikono yako juu. I surrender, I surrender, oh. I surrender, I surrender.
Oh, to Jesus as the Savior, I surrender all. I surrender. I surrender. Oh, to Jesus as the Savior, I surrender. Oh, la bazala makandururu. Lekandala masekandala la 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 mazala baba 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 bozaya. Ola makandari makantele makandala bazeketeba. Ola mama bazekandoria makandala la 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 bazeketeba. Ola baba bazakandala makandolo zakandala la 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 la. Ola bazakatala makandala la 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 bazeketeba. Ola mama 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 zakandala la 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 la. Ola la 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 la. Ola zakalamasi. Lala zakalazi. Inua mikono yako juu kila mmoja sasa straight. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nina imani nawe kwamba utaenda kunibariki na maisha yangu yanaenda kubadilika. Thank you, Jesus. Naona operation imeanza tayari. Operation imeanza tayari. Kakalabaza teriba. We thank you, Jesus, today. Thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus today. Thank you for the blood of Jesus. We thank you, Jesus, today. Inua mikono kabisa straight. Straight kabisa. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nina imani nawe kwamba utaenda kuniokoa. Vile uliniokoa jana, ukaniokoe hata leo. Vile uliniokoa jana, ukaniokoe hata leo. Na maisha yangu yasiwe ya kawaida. Bwana, ukatende, ukiinua na ukinibariki. Inua mikono straight juu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, mfalme wa falme. Wewe ndiyo kimbilio na wewe ndiyo msaada. Nani mwingine aliye kama wewe, e Jehova? Nani aliye na nguvu kama zako, Bwana mabwana? Ninaomba uwepo wako na nguvu zako ikawe nyingi katika nyumba hii. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Kila mmoja apigie Yesu makofi mazuri. Nasema kila mmoja apigie Yesu makofi mazuri. Nasikia sauti ya Bwana. Nimesikia mungurumo. Bwana akasema hiyo ni operation. Waliotaka kukumaliza already wameshikwa. Waliotaka kumaliza already wameshikwa. Waliokupangia njama already wameshikwa. Walioteka mitego already imewakamata wao. Waliosema utafaulu, utafaulu tu. Ninaona Mungu akiwa ameinua moyo wako, lakini kuna mungurumo ninasikia ya kwamba bado hawana amani Lakini mbingu itaweka amani kwa jina la Yesu. Kuna sauti ninasikia ya kwamba Mungu anaenda kugeuza your life. Bwana anaenda kugeuza kisichogeuzika. Nasema Bwana ataenda kugeuza kisichogeuzika. Na kutakuwa na ushindi na baraka za Bwana. Labakatabaka. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Nataka tusambaratishe kila aina yote ya kichawi. We must stop them before they stop you. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Kila aliyetaka kusimamisha, sema kwa sauti, kila aliyetaka kusimamisha, kuanzia saa hii tunachukua mamlaka. Wewe chukua mamlaka kama hujainua mikono, sema tunachukua mamlaka na nguvu kinyume cha wachawi, kinyume cha waganga, kinyume cha devil worshiper, kinyume na mipango yao. Kuanzia saa hizi, kila mamlaka ya shetani, kila mamlaka ya shetani, ninachukua mamlaka kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hizi, kuanzia saa hizi, kila roho ya kichawi, kila roho ya kichawi, kila roho ya kichawi haitakuwa na uwezo, haitakuwa na mamlaka, haitakuwa na nguvu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, inua mikono kabisa, sema nimeshika uchawi, nimeshika uganga. Kuanzia sasa, every spirit ninaishika. Tunaenda kuomba maombi ya operation. Sema operation. Kwa sababu kama hatutafanya operation, wao wameshakaa mikutano yao, wao wameshaamua, na sisi tutakaa mikutano leo katika spiritual, tutangaze ya kwamba vita ni vita. Inua mkono, sema vita ni vita. Sema kuanzia sasa, kila roho ya kichawi iliyonizuia nisipate mali, kuanzia saa hii ninaakisha moto. Ninasikia moto unawaka. Are you ready to pray? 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 Inua mikono juu, tunaenda kuomba maombi ya kurusha mikono juu. Tunaachilia moto. Mtu yoyote aliongea kinyume chako apotee macho. Mtu yoyote aliongea kinyume chako aanze kuparalyze leo. Leo hatuwapembelezi. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Yoyote ako na njama kinyume na maisha yangu, kinyume na kanisa hili, kinyume na kanisa hili, inua mikono, sema catch fire. Prayer. Rusha moto, rusha moto, rusha moto katika jina la Yesu. Tunasambaratisha kila spirit, kila roho ya kichawi, kila roho yote ya wachawi katika jina la Yesu Kristo. Sijaona ukiinua mikono, sijaona ukirusha mikono kule walipotuma moto, kule walivyotuma moto, tuma moto kwao, tuma moto kwao, tuma moto kwao katika jina la Yesu. Kila roho ya kichawi, kila roho yote mahali wamekusanyika, wawe wanadamu, chochote wanaongea, chochote wanaongea, chochote wanaongea, chochote wanaongea, chochote wanaplani, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto right now, rusha moto right now katika jina la Yesu. Ipapapapapa, tunasambaratisha roho ya wachawi, roho ya wenu wa fitina. Ipakatatatatata, ipakatatatatata. Inua mikono, prayer, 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 prayer. Kuna power ya kutosha, kuna power ya kutosha, kuna power ya kutosha, kuna power ya kutosha, kuna power ya kutosha. Yoyote yako kinyume chako, yoyote yako kinyume na nyumba hii, achilia moto, achilia moto. Ikatatatatata. Tunaharibu mikutano yao, tunawapoteza macho, tunawarushia wa paradise, tunawarushia waanguke, tunawarushia upanga wa roho, tunawarushia upanga wa roho, tunawarushia upanga wa roho kwa jina la Yesu. Ikabababababa. Tumeshika upanga, tumeshika Upanga, tumeshika upanga, tumeshika upanga, tumeshika upanga, tumeshika upanga, tumeshika upanga. Semeni ni baba baba basa. Ekatatatata. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia fire all over, achilia fire all over, achilia fire all over. In the name of Jesus we pray. Wachana wale wako chini tu, wakati wao utafika. Inua mikono, sema yoyote. Kuna watu wako kinyume sana na nyumba hii. Inua mkono, sema yoyote ako kinyume na kanisa ile, awe mwanadamu ama shaitani, awe adui, mipango yao tunataka tuisambaratishe. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Inua mikono, maana hapa ndipo tunampata Mungu. Sema amen. Hapa ndipo tunampata Mungu. Inua mkono, nataka tuombe ombi moja inasema tunaenda kinyume na wao. Mipango yote wanapanga kinyume chako, mipango wanakaa kwa wachawi, wanakaa kwa waganga, wanapanga kinyume chako. Leo tunaenda kinyume na wao. Wale wanaenda mipango kinyume na kanisa hili, tunaenda kinyume na wao. Leo hatupembelezani. Inua mikono juu, rusha mikono juu, anza kukanzo mipango yao, chochote wanachofanya, chochote wanachofanya kinyume na kanisa hili, tunaikanzo kwa jina la Yesu. Chochote wanafanya, chochote wanafanya katika jina la Yesu tunaachilia moto, wakapotee macho, wakahangaike, wakatafute mahali pa kuingia katika jina la Yesu. Tunashika anga zao, tunashika macho yao, tunashika miguu yao, tunashika miguu yao katika jina la Yesu. Tunasambaratisha, kata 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 hapo juu, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo maneno yao, kata mara moja, kata kwa nguvu, kata kwa nguvu mara moja, kata kata kata, kata hiyo uchawi, kata hiyo uchawi. Mikutano yote tunaisambaratisha, yote ya kishaitani tunaisambaratisha, mikutano ya wachawi tunaisambaratisha, mikutano ya wachawi tunaisambaratisha, mikutano ya waganga tunaisambaratisha, mikutano yote ya wachawi na waganga etatatatatatata, sabaratisha, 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 sabaratisha kwa jina la Yesu. Hawatafaulu, hawatafaulu, hawatafaulu. Inua mikono juu, rusha moto, rusha moto sasa, rusha moto juu. Ndio hiyo inatembea, ndio hiyo inatembea. Moto wamekamatwa, wachawi wote waliongea kinyume chako wamekamatwa, wamekamatwa. Rusha moto, rusha moto, ndio hiyo. Upapa baba, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana ukawapate, upanga wa Bwana. Inua mikono juu, sema upanga wa Bwana, kata na upanga, kata na upanga, kata na upanga juu, kata mara moja, wakate, wakate, wakate pale juu, kata wachawi, kata waganga, kata waliokuonea, kata wale wako kinyume na nyumba hii, kata wote, kata kwa jina la Yesu, kata, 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 kata kila roho ya giza, kata kila roho ya mashetani, kata zote kwa jina la Yesu, kata yote kwa jina la Yesu, kata yote kwa jina la Yesu, kata yote kwa jina la Yesu. E ba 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 e ta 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 ta, kata, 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 kata kwa jina la Yesu. Kila roho ya kichawi kata kwa jina la Yesu. Kila roho ya waganga kata kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata kwa jina la Yesu. E pa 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 e ta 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 ta. Inua mikono juu, sema kuanzia saa hii, sema kwa sauti, kuanzia saa hii, yoyote ako kinyume na nyumba hii na maisha yangu, mikono yako hujainua, inua juu, nataka tukate na panga. Joshua aliambiwa utakapoingia ukate wote na usibakishe. Joshua aliambiwa utakapoingia ukate wote na usibakishe. Yoyote alikaa mkutano kinyume chako, leo tunamkata. Inaitwa operation, leo tunamkata. Yoyote alisema ndoa yako ishe, leo tunamkata. Yoyote alisema usipate pesa, leo tunamkata. Yoyote alisema wewe watoto wasiende shule, leo tunamkata. Yoyote alisema uruke Christmas vibaya, leo tunamkata. Mikutano waliokaa kinyume na maisha yako, leo tunamkata. Yoyote alisimama kinyume ya kanisa hili, anaionea, anaona ni kama si kanisa, leo tunamkata. Inua mkono, sema tunamkata. Inua mikono yote miwili juu. Straight. Baba, nauliza kibali kipya. Hakuna siku nilikuomba ukakosa kujibu Bwana.
Kuna siku niliongea ukakosa kujibu Yesu. Jibu hii mara hii Bwana mabwana. Jibu hii kwa ajili ya mtumishi wako. Siku zote ninapokulilia wewe unasikia. Jibu hii maana wewe unaweza Bwana. Bwana, usiache kujibu maombi haya. Jibu maana wewe ni kimbilio na msaada. Achilia maisha mapya juu ya watu hawa. Achilia maisha mapya juu ya watu hawa Bwana. Yoyote ako kinyume na wao, naomba Mungu uwe kinyume na yeye. Mikono yako hujainua juu. Yoyote ako kinyume na nyumba hii, Baba naomba uwe kinyume na yeye. Tumekusanyika hapa purpose kwa ajili ya jina lako Mungu. Mikutano wanaokusanyika Bwana tunaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Mipango walio nayo tunairegesha kwao katika jina la Yesu Kristo. Kila ripoti waliye naye tunairegesha ikawapige wao kwa jina la Yesu. Na aliyeinua mkono juu, sema juu, inua mkono juu. Aliyekamata hiyo ripoti tunampoteza macho. Aliye na hiyo ripoti tunampoteza macho. Aliye na ripoti yako tunapoteza yeye macho. Aliye na ripoti yako tunapoteza akili yake. Hata kumbuka chochote, hataongea chochote, akiongea anachanganyikiwa. Uko tayari? Ninatamka kama nabii wa Bwana, maombi haya yaende direct kwa adui yako. Inua mkono juu. Nasikia sauti ikisema it is over. Nasikia sauti ikisema it is over. Ni kweli wamepigana na wewe, lakini maandiko yanasema hawatakuweza. Kupigana watapigana, lakini hawatakuweza. Damu ya Yesu iko juu ya maisha yako. Damu ya Yesu iko juu ya maisha yako. Yesu ako juu ya maisha yako. Haijalishi watasema nini, lakini Yesu ako juu ya maisha yako. Hakuna kupembelezana. Leo ni kingato kingato. Leo ni kingato kingato. Leo Bwana ametuma malaika Michael. Amekuja kukilia wewe. Kuna njia inatengenezwa katika jina la Yesu. Kuna njia inatengenezwa katika jina la Yesu. Kuna njia inatengenezwa katika jina la Yesu. Yenda ikawa njia yako imefungwa, lakini naona Bwana akitengeneza njia. Naona Bwana akitengeneza njia. Nasikia tukamate wachawi. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Kuna watu wamekusanyika kinyume chako wakasema utafaulu. Hiyo ni maoni yao. Narudia tena, hiyo ni maoni yao. Kuna watu wamesema wewe ni mtu bure. Hiyo ni maoni yao. Maoni ya Bwana ni kwamba wewe ni you are the winner. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mchana kama mchana wa leo, tunasambaratisha kila roho za giza. Tunasambaratisha kila roho za giza. Na ninaomba leo neema yako na rehema zako inipendelee Bwana. Kila mipango, inua mikono kabisa straight, sema kila mipango waliopanga tunaipangua leo. Piga Yesu makofi. Teremuka dakika moja, keti kwa kiti chako. Keti kwa kiti chako nikuonyeshe. Keti kwa kiti chako nikuonyeshe. Tulia hapo tu, utasimama sasa hivi. Sema, shika hiyo kiti, sema kwa jina la Yesu. Hii kiti nimekalia, nitakaa na wakubwa, nitakaa na watu wakuu, nitakaa nikikula vizuri. Nyosha mikono hapa namna hii, sema nitakaa nikikula vizuri. Sema nitakaa nikikula vizuri. Kule walinisukuma niende, nimekukataa. Ewe Bwana, sema kwa sauti, ewe Bwana nisaidie nikaone mkono wako. Maisha yangu haitakuwa bure. Bwana utanibariki mpaka washangae. Geuza maneno yao, Fanya hivi, sema geuza maneno yao walioongea kinyume changu iwe sumu kwao. Sema geuza maneno yao walioongea kinyume changu iwe sumu kwao, kwa jina la Yesu. Sijaona kuzungusha mikono, zungusha, sema geuza maneno yao walioongea kinyume nami iwe sumu kwao, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono sasa kama umeketi. Baba, nakushukuru. Ulisema tutakaa pamoja na wafalme. Maelfu ya watu hawa wameketi Bwana kwa sababu wamejua unapatikana hapa. Wametoka manyumbani mwao Bwana, ukatende wema. Ninakuomba Yesu ukapindue kisichopinduliwa. Nakuomba Bwana ukajibu maombi ya watesi wetu. Naomba ukapige mapigo ya watesi wetu. Naomba ukageuze mageuzi ya watesi wetu, ili Bwana ukatende makuu na ukaonekana. Tunakushukuru Mwokozi, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Kimbilio na msaada ni wewe Bwana. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako ikaweze kuonekana. Asante kwa leo na asante kwa ushindi wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Tunaenda katika vita sehemu ya pili. Sema sehemu ya pili. Sema sehemu ya pili. Sema sehemu ya pili. Tunaenda kuingia sasa katika kiwango cha kuchukua vitu zetu. Tunaenda kufanya operation. Sema operation. Tunaenda kuomba maombi, tutafanya hivi, tutafanya juu hivi. Yaani ufanye operation round na wewe ya kwamba chochote walichukua kinaregea leo. Chochote walichukua kinaregea leo. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Unajua kuna watu nilikuambia kwamba kuna watu wako kinyume na wewe. Wengine wanacheka na wewe, leo wataondolewa. Hata acheke namna gani, leo ataondolewa. Believe me, leo ataondolewa. Sema amen. Hakuna kitu hakina mwisho. Hiyo ndio uzuri. Na ninasikia kwa sauti ya Bwana, mateso yako inafika mwisho leo. Nimekuwa mlimani tangu Jumatatu pale, Tuesday mpaka jana. Sema amen. Na siwezi kaa kule bure. Kuna mtu leo atatoka nyumba hii akiwa ako sawa. Kama nakutana na walevi wanaacha pombe, nitakutana na masikini atatoka akiwa tajiri. Kama nakutana na wenye kanza wanatoka kama hawana kanza, nitakutana na mtu anayekuonea, nitakuondolea mchawi wako. Tell your neighbor, just trust the process and believe the process. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Salimia mtu, mwambie uko tayari. Salimia mtu muulize, je, uko tayari? Msalimie mwambie tunaenda sasa. Tunaenda kufuruka. Sema kufuruka. Yaani tutafuruka sasa, dakika kama 5 tutakuwa tunafuruka. Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia saa hizi kila roho ya kichawi, kila roho ya kichawi, kila roho ya waganga waliotuma kinyume nami, kuanzia sasa, nyosha mikono, sema naanza kufuruka, naanza kufuruka, naanza kufuruka. Prayer now, furuka vile unajua. Furuka, furuka, furuka kwa jina la Yesu. Waambie waachilie pesa, waachilie kazi. Furuka mpaka chini. Ukisikia kufuruka round, wewe zunguka ufuruke. Ukisikia ufuruke chini, furuka kila mahali katika jina la Yesu. Baba, nafuruka kila roho zote, roho zote operation. Ninaachilia operation, naachilia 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 operation, itatatatatatatata, naachilia operation, naachilia operation juu ya kila uchawi, juu ya kila uganga, juu ya kila maroho zote za giza. Ninaachilia operation, naachilia operation katika jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja kila roho ya giza. Naachilia operation right now. Operation ya kichawi naondoa, operation ya waganga naondoa, operation yote ya giza naondoa. In the name of Jesus we pray. Nasikia sauti ikisema hivi, utapata ripoti.
Nasema utapata ripoti. Nasikia sauti ikisema utapata ripoti. Na ripoti utakayoipata si ya kuvunja moyo, ni ripoti ya ushindi. Nasema ripoti utakayoipata ni ripoti ya kwamba umetetewa na Bwana. Ni ripoti ya kwamba umetetewa na Jehova. Ni ripoti ya kwamba umetetewa na Mwokozi. Ninasikia ripoti. Nasema tena, ninasikia ripoti ya kwamba waliokuroka utaona mazishi yao. Ninasikia ripoti. Nasikia ripoti. Waliotaka uangamie ninaona wakiangamia wao. Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo. Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo. Inua mikono.
Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ewe Mungu mwenye uwezo, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ulimshindania na simba, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Nasema ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Nasema ukiona nimefinyiliwa, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Inua mikono. Nasema ukiona nimefinyiliwa, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ewe Mungu mwenye uwezo, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Jehova, nasema Mungu wetu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, nasema ukiona tu nimefinyiliwa, mimi nakutaka leo.
Ewe Mungu wa Danieli, mimi nakutaka leo.
Baba, Baba, nasema mimi kutaka leo.
Mimi nakutaka leo.
Jehova, Miwili, elekeza kwa madhabahu hapa. Sasa nataka niachilie hukumu. Kuna maombi inaitwa ya judges. Sema judge. Nataka niachilie maombi ya hukumu. Hayo wewe huwezi ukajiombea, maana huwezi ukahukumu adui yako. Lazima ahukumiwe na aliye juu zaidi na mafuta. Inua mikono juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu alafu uelekeze hapa. Kile nitasema utarudia nyuma. Sema Bwana Yesu, nikamatie wale maadui. Sema kwa sauti, nikamatie wale maadui. Naweza kosa kuwajua, lakini wewe Mungu unawajua. Naomba sasa nikamatie hao maadui ili jina lako likapate heshima juu ya maisha yangu. Inua mikono straight sasa, straight. Sasa nataka kuachilia hukumu juu ya kila aliye kinyume chako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, natumia mamlaka na uwezo uliyenipa kama nabii wako Bwana. Ninaachilia Bwana hukumu juu ya wachawi na waganga. Yoyote ako na picha ya watu hawa aanze kupotea macho. Yoyote aliye na sura ya watu hawa kwa uchawi aanze kupotea macho. Yoyote aliiba nguo yao ili wasabaratike, Bwana akapotee macho. Naomba Bwana ukatende miujiza na ishara. Inua mikono kabisa juu. Naomba akapotee Bwana majeshi. Natoa amri kinyume na wachawi na waganga. Natumia maandiko ya Matthew 16, 18 na 19. Ulimwambia Peter kile tutafunga duniani utafunga mbinguni. Ninafunga walio kinyume na nyumba hii. Ninafunga walio kinyume na wanadamu hawa. Ninafunga walio kinyume na kanisa hili. Yeyote ameketi chini mkutano, Baba, ninafunga maisha yake. Ninaomba aliyeroka watu hawa Bwana, nimefunga maisha yake. Yeyote aliyeroka watu hawa, nimekamata maisha yake. Ninatoa hukumu ya kwamba hawatafaulu. Ninaachilia malaika wa vita. Inua mikono juu. Naachilia malaika wa vita. Naachilia malaika wa vita. Naachilia upanga wa vita. Naachilia kisu ya vita. Naachilia bunduki ya kiroho. Naachilia bunduki ya kiroho. Roho zote za kichawi ikachomeke. Roho zote za waganga ikachomeke. Roho zote za fitina ikachomeke. Roho zote za wachawi ikachomeke. Ninasikia bado, inua mikono juu yote miwili. Sema kuanzia sasa. Walisema sitafaulu, lakini saa hii ninaenda kufaulu kwa jina la Yesu. Inua tu mikono hivyo, inua tu mikono hivyo, inua tu mikono hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Bwana ukaonekane juu ya watu hawa. Bwana ukatende ule upako ulio nyumba hii. Wewe ndio ukapiganie watu hawa, wewe ndio ukapiganie watu hawa, wewe ndio ukapiganie watu hawa. Neema yako na rehema ikatoshe. Mkono wako Bwana ukaonekane, ushindi wako Bwana ukaonekane. Kuanzia sasa Bwana ukatende miujiza na ishara. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh my God. Nasikia watu waliwaroka kichwa. Shika kichwa chako na mikono miwili. Wekelea mikono yako juu ya kichwa chako. Wekelea vizuri, shikanisha mikono katikati na wekelea kwa kichwa. Rudia maneno yasema, aliyeniroka akili, aliyechukua akili yangu akafanyisha kazi, kuanzia saa hizi kila uchawi wa akili, sema kwa sauti, kila uchawi wa akili kuanzia saa hizi kwa jina la Yesu haitafaulu. Waliokamata maisha yangu wakasema hatutafaulu, kila akili waliokamata kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, kila akili ya kichawi walioweka ndani ya akili yangu haitafaulu, haitafaulu kwa jina la Yesu. Kila roho ya kishetani haitafaulu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa akili zangu zitakuwa imara, akili zangu zitakuwa imara Kwa jina la Yesu. Inua mikono sasa straight. Oh my God, shikaneni mikono. Kuna uwezo mkubwa sana wa Mungu unatembea. Inua hiyo mikono juu yote miwili. Ukiwa umeshikana na mwenzako. Baba, asante Kristo kwa ushindi wako na baraka. Tumeshikana mikono ishara ya kwamba hatutashindwa, tutashinda. Tumeshikana mikono ishara ya kwamba hawatatushinda, tutawashinda Bwana. Bwana, ukatende, ukaonekane, ukainue na ukabariki. Kuanzia sasa jina lako likaonekane nikitenda. Asante kwa sababu wakati wa kuinuliwa umefika. In Jesus name. Amen. Patia Yesu makofi mazuri sana. Naomba uketi kwa dakika moja. Nasikia katika roho wa Bwana ya kwamba sauti inatokea kwamba tumefika. Sauti inatokea kwamba tumefika. Nasikia sauti ya Bwana ikisema tumefaulu. Tumefaulu tayari. La. Inua mkono mmoja namna hii. Na wewe uliye pale nyumbani, inua mkono wako mmoja namna hii. Ninaona malaika wa Bwana amenyosha mkono, anataka kushika mtu mkono. Naona malaika wa vita ameshika mtu mkono, anataka kumtetea. Naona malaika wa baraka ameshika mtu mkono, anataka kumweka mahali pazuri. Ninaona malaika wa ushindi ameshika mtu mkono, amutoe kwa maskini, amweke kwa utajiri. La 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 zakala bazeketele makandara bazeketele buza. Bwana, kile naona inawezekana, ni wewe Yesu, gusa moyo wangu. Bwana, kile ninaona inawezekana, ni wewe Yesu, gusa maisha yangu. Bwana, kile ninaona inawezekana, ni wewe Yesu, gusa maisha yangu. Bwana, inawezekana, kile ninaona ni wewe Yesu, gusa maisha yangu. Inua mikono yote miwili, elekeza hapa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya connection ya nyumba hii siku ya leo. Bwana, tenda makuu, uonekane na ubariki. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Asante kwa sababu kila mahali ulienda ulitenda mema. Fungua milango tu kwa ajili ya watu hawa. Rabakatalabakandorobosalabakatalabasala. Shika miguu yako, inamisha mikono, shika miguu yako. Sema, kule nitaenda, nitaongozwa na Bwana, nitaenda mbali na hawataniweza. Sema, kule naenda nitaona mkono wa Bwana. Miguu yangu hii nitaenda mbali sana, na kule nitapita hawataniweza. Ewe Mungu nisaidie, nikikanyanga tu nikapate ushindi. Amen. Nataka kabla hatujafanya anything, ingia kwa mfuko wako. Nasikia nisikuache kwa hiyo anga. Shika dhabihu yako ile kubwa uko naye, tusongee kwa madhabahu tujiconnect. Usiachwe nyuma. Usiachwe nyuma. Shika dhabihu uliye naye. Kama una uwezo wa 1000 shika.
Kama una uwezo wa 500 sawa, usimdanganye Mungu katikati ya neema hii, sababu ninasikia katika spirit ya Bwana kitu kipya kimezaliwa. Nasikia katikati ya ushindi wa Bwana kitu kipya kimezaliwa. Rabakatalabakaya. Kama una uwezo wa 200, 100, hata 50, hata 20, wewe kile unajua shika tu na usimame naye, because ninamuona Mungu ametushindania tayari. Wewe ukishashika simama naye, kwa sababu ukigusa hii madhabahu mbingu itaandika jina lako. Ukileta hapa usilete tu kutupa, hapana. Leta na make sure umegusa madhabahu. Na ukigusa madhabahu wengine utasikia kama stima inakupiga, maana ile neema iko hapa. Hapa kuna malaika nimeona 7 wamesimama hapa, na ukigusa tu jina lako inajiandika automatically kwamba mahitaji yako Bwana atayajibu. Wale mko pale nyumbani, unaweza fanya kama sisi vile tunafanya hapa. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. You can connect your spirit. Just believe the process and trust the process. Unaweza ukachukua hiyo namba ukajiconnect. Tutakapokuwa tukiombea hawa, na wewe pia utaconnectiwa. Jiconnect ya kwamba chochote unataka kwa Bwana atakupatia. Jiconnect ya kwamba kile unataka kwa Mungu atakupatia. Nilipokuwa mlimani, Bwana aliniambia ibada ya leo itashangaza adui zako. Bwana aliniambia enda na watu wangu waambie ibada ya leo itashangaza adui zako. No matter kisirani itainuka aje, lakini utatokea mshindi. Simama kwa miguu yako. Wewe uko pale nyumbani, do something. Inua juu hiyo dhabihu. Sema kwa jina la Yesu, hii nimeshika, ikubalike mbele yako Mungu. Naweza kukosea bila kujua, naomba msamaha, ili ninapopeleka hii dhabihu jina langu liandikwe kwa baraka na ushindi kwa jina la Yesu. Inua juu namna hii. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema na rehema. Baba, asante kwa wale pia wako nyumbani, katende makuu. Amen. Sit down. Men. Tuanze na wanaume. Men. Pale nyumbani do something. Panga laini tu, panga laini nzuri, wekelea ukigusa madhabahu. Wekelea ukirudi tu. Twende haraka kidogo. Wanaume basi wewe nimesema muje, mujae mpaka hapa. Msisukumanie hapo, kujeni mpaka hapa tu, mpaka huku kote. Pita kule nyuma hivi, lete hapa kwa haraka kidogo. Every man. Na uguse madhabahu. That's why nataka uguse madhabahu, sababu kuna ushindi wa Bwana. Worship. Kuna ushindi wa Bwana. Kuna ushindi wa Bwana. Wanaume usiende pande hii. Kuja mpaka huku mwisho, please. Kuwe na Asha anaweza ongoza watu. Kuwe na mpaka huku mwisho, madhabahu ni kubwa. Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka. Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo. Hii wewe ninataka leo. Kule ninaenda, naona mkono wa Bwana. Nasema kule ninaenda, naona tu wema. Ladies wa pande hii, chap chap. Nasema kule ninaenda, naona tu wema wa Bwana. Ladies wa pande hii, nasema kule ninaenda, naona tu wema wa Bwana. Nasema kule ninaenda, naona tu wema wa Bwana. Nasema ninaona wema wa Bwana. Kuja kwa laini, laini moja ndio tu haraka, laini moja tu, laini moja. Nasema ninaona wema wa Bwana.
Sema ninaona tu wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana.
Jehova, ninaona tu wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana.
Oh, ninaona tu wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana. Naona wema wa Bwana. Naona wema wa Bwana.
Ninaona wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana.
Ng'ang'ana mpaka ufike hapa mbele, ng'ang'ana tu.
Naona wema wa Bwana.
Nasema ninaona tu wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana.
Naona tu wema wa Bwana.
Naona wema wa Bwana. Naona wema wa Bwana.
Tangulie Baba yangu, tangulie. Baba yangu, tangulie. Tangulie Baba yangu, tangulie. Ninakuomba.
Baba yangu nitangulie.
Nitangulie Baba yangu, tangulie.
Tangulie. Baba yangu nitangulie.
Nitangulie Baba yangu, nitangulie. Nakuomba.
Tangulie. Baba yangu nitangulie.
Nitangulie Baba yangu, nitangulie.
Tangulie. Baba yangu nitangulie.
Tangulie Baba yangu, tangulie. Usimame tu. Baba yangu.
Tangulie. Baba yangu nitangulie.
Mwamini Bwana sasa. Inua mikono juu. Kama hujakuja kuja tu.
Tangulie. Baba yangu nitangulie.
Kama hujakuja we kuja, kuja.
Baba yangu nitangulie.
Inua mikono yote miwili. Na mikono yote miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya neema na rehema, mfalme wa falme. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa kwa ajili Bwana ya watu hawa. Ninaomba Mungu wa mbingu ukatende, ukaonekane, ukafungue na ukatakaze ewe Mungu. Ninaomba Bwana siku ya leo usiache kutendea watu hawa mema. Inua mikono kabisa juu. Inua mikono yote miwili, inua mikono yote miwili, inua mikono yote miwili. Thank you my Father. Thank you my Father. Thank you my Jesus. Thank you my God. Thank you for everything Jesus. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Inua mikono kabisa tu. Sema kila aliye kinyume changu. Unajua unahitaji kuelewa matatizo unayopitia kuna mtu alihusika. Sema amen. Mema unaopitia kuna mtu alihusika. Kwa hivyo chochote cha mwanadamu anapitia kuna mtu alihusika. Inua mikono juu, sema kila tatizo inayosababishwa, sema kwa sauti, kila tatizo inayosababishwa na mtu ama watu, leo rusha mikono, sema nawarudishia. Unarusha mikono ni kama wewe ni mchawi. Rusha mikono, sema nawarudishia. Sema hiyo matatizo ninaopitia ninawarudishia kwa jina la Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Angalia mwenzako mwambie ndio tumeanza. Ile anointing iko hapa, ita surprise your enemy. Nasema ita surprise your enemy. Sema amen. Inua mkono, sema ita surprise my enemy.
Let me tell you something. Watu wanaweza enda kinyume na wewe, lakini kabla mtu hajaenda kinyume na wewe, waangalie kwanza wewe ni nani, baba yako wa kukuzaa ni nani, na baba yako wa kiroho ni nani, ndio wajue kama watakuweza. Wakikuweza kwa baba wa mwili, hawatakuweza kwa baba wa kiroho. Sema amen. Sisi hatujawahi shindwa hata siku moja. Sisi sio mbegu ya kushindwa. Sisi ni mbegu ya kushinda. Maana Yesu alisema, kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Kile mnataka nitakifanya. Sema amina nzuri. Naomba keti kwa dakika moja. Leo tunaenda kubadilisha mpira. Sema amen. Wale hamna viti, don't worry. Wale hamna viti usijali, viti itapatikana. Maana hata space yenyewe ni ndogo. Lakini tutapambana hivyo hivyo. Tuseme tutapambana hivyo hivyo. Tutapambana hivyo hivyo kwa sababu nafasi hii imekuwa ndogo kwa sababu Mungu anatembea hapa kila wakati akifanya miujiza. Sema amen. Mama moja amenichekesha sana ibada ya asubuhi sana, yani tu sana. Hiyo testimony nitaiwatch siku zote. Huyu mama aliniambia hapa asubuhi, alikuwa live TV tu, akasema nilisema wale wanataka mimba wainue mikono. Sijasema uinue. Nakupa testimony sasa hata wewe utapata. Nilisema wale wanataka mimba wainue nini? Na nikasema yule hataki asiinue maana atapata. Sasa yeye hakusikia, na vile alisikia. Sasa akainua pamoja na wale wanataka nini? Mimba. Sasa asubuhi amekuja hapa, mimba ni kubwa imefika huku, anataka kujifungua. Anasema siku hiyo aliinua pamoja na wale wanataka, naye hataki, na alikuwa na shindano. Tell your neighbor, shindano. Kuna mafuta ijui takataka ya shindano wala dawa, ikipita imepita. Sasa akasema alienda akapata mimba, na hata wakati aliinua mikono mwenzake alikuwa naye alimwambia tumeinua the wrong place, hapa lazima kitaumana. Akasema yeye aliassume, akasema siwezi pata. Amestukia ako na shindano, sasa ako tayari kujifungua. Inua mkono kama unataka mtoto. Don't make a mistake. Inua mkono kama unataka mtoto. Uko sure? Wa mama mko sure? Simama kama unataka mtoto. Wazee nyinyi ndio mnazaanga. Kama unataka mtoto simama. Mimi sifanyangi mzaa. Wewe jifanya fanya tu mzaa wako utaona. Hii ni operation. Kile kinazuia usipate mtoto kiende kwa adui yako. Utapata mtoto. Nimemaliza hiyo. Sit down. Ni ile tu usipate na wrong person. Sema amen. Ibada ya leo tutaibadilisha kwa sababu ninapewa masaa na Roho wa Bwana ya kwamba tunataka tuingie kwa ibada ya rescue service. Sema rescue service. Nataka nikupitishe hapa alafu nikupatie kale kama mafuta kadogo. Mtu aseme kadogo. Wangapi unatamani yako kama mafuta? Yaani yako kama mafuta kama utakapata leo, maana sio nyingi. Sio nyingi. Sijui kama hiyo nyingine imetengenezwa. Itatosha kweli? Vile nimesikia watu wa asubuhi wameenda na mafuta mingi sana. Yaani wameenda na nyingi. Sasa mimi naona wewe leo ni kama utapata. Leo naona kama nimepewa ripoti pale nikaambiwa ile mafuta apostle tuna doubt kama itatosha. Kaambia haya, sema haya. Sema kiumane kiumane. Sema kiumane kiumane. Sasa leo tunabadilisha ibada, lakini kwa sababu tunabadilisha, nafikiria mko na tangazo muhimu ya kila leader abaki. Is it? Sasa mimi sijui, sijisikii kuachilia microphone. Mnaonaje? Ati nitangaze? Nitangaze? Kitili kuja utangaze matangazo.